Hii familia iko wapi? Huyu mtoto alikuwa akipigwa akiwa shuleni, anachapa viboko, lakini pamoja na kuchapwa viboko alikuwa anakula nyama mbichi yenye harufu ya damu. Wazazi wake wakimwandalia chakula anakataa, anasema nimeshiba nyama, na usiku anataka kukimbia. Labda tumsikie huyo mtoto. Jina lako unaitwa nani mtoto?
Naitwa Roda William Msioka.
Roda William. Ehe, msimulia kilikuwa kinakutokea nini darasani? Maana nimesikia ulikuwa ukichapwa. Nini kilikuwa kinatokea?
Nilikuwepo nikiandika, mara nikaona mtu kwa mbali akaja akaanza kunipiga vibao. Nikakimbia, nikaenda hadi nyumbani akanifuata. Ndo mama akanichukua akanipeleka kwa mchungaji.
Ehe, alafu ulikuwa unakula, nasikia mama akikuandalia chakula unasema nimeshiba, nimekula nyama. Ulikuwa unakula nyama za aina gani?
Sijui nyama za aina gani, lakini zilikuwepo mbichi.
Shetani ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nyama mbichi kabisa. Ukila unashiba.
Ndiyo.
Ulikuwa unakula ukiwa wapi? Nyumbani au kuna mara mnakwenda mnakula nyama?
Nikiwa nyumbani wanakuja wananichukua, tunaenda huko milimani ndo tunakula.
Mbaya. Wanapelekwa milimani, yani alikuwa anatumikisha kichawi. Wanapelekwa milimani, anakula nyama za watu. Hem, tumsikie baba wa mtoto huyu. Ana shuhuda nyingi. Mtoto wake mmoja amekufa kwa ajali mbaya. Na amekufa kwa ajali, na baada ya baba huyu kuwa anakwenda kwenye msiba, gari lake likapata matatizo njiani siku 3 haliponi. Hem, tuambie kile kinaendelea.
Asante. Kanisa, Bwana asifiwe. Yes, nafikiri wengi mnanifahamu, niko hapa miaka zaidi ya miaka 5 toka mama akiwa hai, mama yetu Rwakatare. Lakini mimi nimekuwa ni mtu mwenye imani sana, nikitaka kupambana na shetani, nimeanza kupambana na shetani tokea utoto wangu. Sasa nimekuwa nikisoma, nikiona mambo ya ajabu nilipopata familia yangu hii hapa. Tarehe 17 mwezi wa 3. Hii familia ilikuwa nayo hapa Dar es Salaam. Yaani Januari tumesherehekea mwaka mpya nayo hapa. Wakiwa na mtoto, huyu ni mtoto, by the way ni mtoto wa shemeji yangu, lakini nakaa nao kwenye familia yangu. Mtoto wa kiume. Sasa tarehe 17 huyu mama watoto akatoka hapa Dar es Salaam kurudi Tanga. Aliporudi, siku alipofika tu Tanga, anipigia simu ananiambia mtoto wetu Karimu amefanyaje, amegongwa na bodaboda. Ameumia vibaya. Walikuwa wametumwa dukani na hawa dada zake wote hawa wawili. Akagongwa na bodaboda, bodaboda akanyanyua pikipiki, kakimbia mtoto pale, oi, kichwa kimepasuka, miguu imefunjika. Napewa taarifa hiyo, nikawa nawaza sasa nirudi niende Tanga kwenda kumuona, lakini akaniambia subiri tu ampeleke hospitali tuangalie hali yake. Tarehe 21 ilikuwa siku ya Jumapili mwezi wa 3. Nikaambiwa, mama kanipigia simu saa 11 wanalia asubuhi, saa alfajiri wanalia, mtoto wetu Karimu amefariki. Nikamuuliza Karimu amefariki? Nikamwambia ndio. Nikaangalia picha kwenye simu yangu namuona kama yuko hai. Nikapata picha halisi ya vita ya shetani. Nikaamua Jumapili hiyo nije kwanza kanisani waage watumishi kwamba naenda Tanga kwenye msiba mtoto. Lakini muda kwa umeenda, nikapitiliza pale Mwenge na gari moja kwa moja, lakini cha ajabu gari yangu haijawahi kupata tatizo njiani toka ninunue. Nasafiri kutoka Dar es Salaam masaa 5 nimeshafika Tanga. Nimefika pale kabla panaitwa Makurunge, gari eti imechemsha, imekauka na imezima njiani. Na naenda kwenye msiba. Basi nikakaa pale nauliza mafundi, Jumapili hiyo tumekesha pale mpaka usiku. Jumatatu gari ikatengenezwa ikapona, fundi wa kwanza pale Makurunge. Nikaondoka, nafika Msata, gari imeharibika tena. Ni siku ya ngapi hiyo? Ya pili. Haya, nikatafuta mafundi pale kwa wale mama mananasi pale Msata, wakatengeneza gari, bado gari inachemsha. Ni siku ya ngapi? Ya tatu. Siku ya Jumatano nimekamua kurudi Dar es Salaam. Narudi Dar es Salaam, wa familia akamwambia basi zikeni mtoto, fanyeni msiba, lakini mimi nitapanga siku ya kufanyeje, ya kuja nyumbani. Narudi Dar es Salaam, nafika hapa panaitwa Mbezi Beach hapa. Gari imepata pancha mguu wa mbele. Na inaenda saa 1 usiku, jeki yangu ni mbovu. Nikasema bado shetani unanifuatilia. Umenizuia safari ya kwenda kuzika mwanangu Tanga, lakini Dar es Salaam hutaki nifike Dar es Salaam. Nikawa nacheka tu. Nikasimamisha watu pale peni jeki, nikatengeneza gari, nikarudi Dar es Salaam.
Lakini kanisa, nachotaka niwaambie ni hiki, tumeona muujiza mlima wa moto. Nilifahamisha mtumishi Ngo siku ya Jumapili kwamba familia imerudi kutoka Tanga kwa sababu mtoto wangu alikuwa na shida, alikuwa anafukuzwa na mapepo shuleni wiki iliyopita. Amepigwa na mtu, ameitwa mtu dirishani akaitika, akamchapa makofi, kakimbilia nyumbani. Nikamwambia njoni Dar es Salaam, maana na hakika shetani mimi hataweza kunibabaisha. Walipofika hapa Dar es Salaam Jumamosi, nikamwangalia mwanangu nikajua pepo ambalo lipo nyuma yake linaenda kutangaziwa msiba. Mwanangu hawezi kuwa na msiba. Jumapili tukaja, lile pepo likaogopa likatulia. Sikiliza ujanja wa shetani. Jumapili tumekuja na familia hapa iliyopita, lakini akafanyeje? Pepo likatulia. Lakini Jumatatu mtoto wako kakimbia nyumbani, katoroka usiku na kibisa na mamake. Hey, pepo limeamka, hey. Kurudi nikamkemea ile pepo, nikalikemea mwanangu, anamsema mama akamwambia anaona mimi natoka moto mdomoni kwenye mdomo, natoa cheche za moto. Huyu hapa. Siku ya Jumatano ndo nikamleta hapa kwenye ibada, lakini aliombewa na amepona. Yaani ukweli kabisa. Huyo ndiye alikuwa akatusimulia sasa. Maana usiku namwambia mwanangu njoo tule chakula, sema nimeshiba. Umeshiba ni mwanangu, nimekula nyama. Hey, nashangaa na mamake. Nyama umekula saa ngapi? Nyama umekula saa ngapi mwanangu? Nimekula nyama huko. Nikajua ni nini? Ni ile kazi ya mapepo. Lakini nataka niwaambie, mimi nilikuwa nasoma sana Zaburi ile ya 114. Inasema Yakobo Israeli alipotoka Misri, nchi ya watu wa lugha nyingine, miliki yake ilikuwa ni wapi? Ni Israeli, ni Yuda ndo maskani pake. Sisi maskani yetu ni wapi? Ni mlima wa moto. Baada ya maombi hadi hakuna chochote kilichotokea tena isipokuwa ni jana au ni juzi. Jana yule pepo kwa sababu ameshapigwa yupo chini, akaja akamguza mguu. Mtoto kawa analia mguu, tukamwambia shetani umeshindwa. Na mpaka sasa hivi hakuna kitu. Naam. Yes, naam. Nawaambia kwamba hapa tumepata Musa. Yaani nilikuwa nawaambia kwamba kama ni yani kama tulikuwa na mtumishi aliyekuwa anatumia bunduki, tumepata anayetumia mashini gani? Hii ni mashini gani ya kuangusha, ya kufika na misitu? Kwa sababu tumeona nguvu na tumeona kwa kweli kuna vitu vingi vinatendeka katika familia za watu wengi. Na hapa ndo nyumbani, kila mtu ajisikia hapa ndo nyumbani, na tutaona miujiza mingi ya Mungu. Ninataka niseme neno moja tu dogo nikiondoka. Shetani ajui kilichomfanya yule punda aongee. Hadi punda kafanyeje? Kaongea kama binadamu. Alikuwa amepata nani na Balaamu, lakini bado anatufuatilia. Lakini pia bahari iliyofunguka pale kutoka Misri, bahari ya Shamu, bahari ya macho yale yaliona nini mpaka yakapisha njia? Yaliona Mungu, yaliona macho ya Mungu. Na bado sasa hivi macho ya Mungu yupo ndani ya mlima wa moto. Kanisa, Bwana asifiwe sana.
Jamani, huyu mtoto aliombewa siku ya Jumatano, mapepo yalikuwa yakitoka kwa huyu mtoto na huyu mama, na wanashuhuda kwamba hali nyama za watu tena. Pigia Yesu makofi. Na askofu wetu yuko hapa.
Amen.
Karibu askofu.
Bwana asifiwe kanisa. Kama umefuatilia maelezo ya baba huyu, anasema alikuwa akifuatiliwa tangia utoto. Nafikiri mmesikia jamani. Ina maana kuna madhabahu ilikuwa inamfuatilia. Kuna dishi fulani ilikuwa inamfuatilia tangia akiwa mtoto. Ametoka kijijini, ameingia Dar es Salaam, bado kuna kitu kinamfuatilia. Leo ni leo. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Madhabahu yoyote inayokufuatilia maisha yako, rasete makayabaka, leo inashika moto kwa jina la Yesu. Bwana ameniambia anawatembelea watu wake leo kwa kuvunja madhabahu, halafu anajenga madhabahu mpya, madhabahu ya Mungu aliye hai. Familia hii imekombolewa, imewekwa huru na madhabahu iliyo hai. Madhabahu za giza hazitowafuatilia tena kwa jina la Yesu. Watakuwa salama kwa jina la Yesu. Huyu binti nilimwambia juzi kwamba huyu binti huyu mzuri, jina lako nani kumbe?
Roda William.
Roda. Nilimwambia Roda hatakula manyama manyama tena, sio leka. Roda atakula kuku, atakula maini, atakula mbuzi choma, Hatakula nyama za watu kwa jina la Yesu. Ametakaswa kwa damu ya Yesu. Alafu darasani anakwenda kufanya vizuri sana katika jina la Yesu. Jina lake inakwenda kuwa sukari. Huyu atakuwa juu na sio chini. Katika jina la Yesu Kristo imetendeka. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Amen. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu.
Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Madhabahu ya Mungu rizeketaka yezeketekereboka.
Madhabahu zinapasuka, zinapasuka.
Usiondoke, usiondoke. Rikapakarakatapa jeketeketeketekete itamayanda raba. Hiyo madhabahu hiyo iliyokamata maisha ya mtoto leo ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Hiyo madhabahu inaharibiwa. Sakapoko zikabaka jeketekete rikakabaranda baka yiteke mayanda rabakata. Mtoto amehamishwa. Rekezeketakaro yitakayanda rabakanda rabusaya yezeketekereboka.
Mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ivunjike, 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 ivunjike kwa jina Yesu.
Naona neema ya uponyaji, naona neema ya uponyaji. Madhabahu zinavunjika, madhabahu zinaachia watoto, zinaachia wazee, zinaachia vijana, zinaachia wamama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila bibi anayeongea ndani ya watoto, ule bibi wa uchawi re zika ka pa jeketa itamayakabo jitekerekemandaba anakamatika jitamayakabo rezeketeketeke.
Neema ya uponyaji iko juu yako, iko juu yako, iko juu yako. Yes. Yamaseketerababu makasakata malamasakata masakatarata makaterebebebe, zinaachia, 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 zinaachia.
Kila roho ya miungu ya kwenu iliyoshika sauti yako, iliyoshika sura yako, sura yako inatolewa kwenye hiyo miungu, inatolewa, inatolewa.
Yes, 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 yes.
Uso wako unatolewa, unatolewa, jina lako linatolewa kwenye hiyo miungu kwa jina Yesu. Hiyo madhabahu inapasuka, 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 inapasuka kwako mwanamke, inapasuka.
Yes, akamase terebebe sekete. Jesus, inapasuka, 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 pasuka, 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 pasuka.
Fire, fire! Huo ni moto, huo ni moto, inapasuka, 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 pasuka, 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 pasuka.
Roho ya urisi, roho ya madhabahu, toka, toka, shika moto, shika moto, shika moto, fire, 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 fire.
Fire, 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 fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu za uovu, madhabahu za uovu, madhabahu za uovu, madhabahu za katika uovu.
Yes, yes, zinamwachia, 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 zina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kazika maka jite keyanta rabakanto jita mayaka rakabo.
Yebesekete, yebesekete, makantarabababu, makantarabababu, yebesekete.
Kilichoshika hatima yako leo kinaachilia hatima yako.